Wasanii wakubwa Mwanza sasa hivi na anaendelea kuwa mkubwa wa kanda ya Ziwa, amemaliza. Anatafuta saizi support ya kutokea Tanzania nzima na ameanza kufanya hivyo mpaka ninavyozungumza na booking ya interviews Tanzania nzima mpaka sasa hivi da kama wanamuitaita hivi. Nilisema jana hilo lakini nalirudia leo kwa ajili ujue kabisa tunaenda kuzungumza na mtu ambaye sio kama wale uliowazoea. Ehe, na hayo ni maneno yangu. Ukitaka kutengeneza ya kwako, shauli zako, lakini utathibitisha haya baada ya kusikiliza kazi moja ya Ninah katika zile ambazo amezitoa wiki hii iliyoanza Jumatatu. Nakuaje tena babu? Vitu vyako hivyo, hiyo ndo machimbo mapya hayo. Haya sawa. Ninah, mambo vipi? Uko poa? Samahani mamangu, nisamee bure. Mambo vipi?
Shwari sana tu.
Uko poa? Uko fresh?
Nipo good kabisa, namshukuru Allah.
Umependeza kinoma, umeua yani.
Asante, umependeza pia.
Wakati napiga story na wewe ulipofika, nikawa nazungumza na manager wako ambaye sina hakika kama ni manager kabisa kabisa au ni mtu ambaye anakusupport, atazungumza yeye hayo. Lakini alizungumza akasema kwamba hiyo sio kawaida yako. Mimi ningego unapendeza zaidi ya hapo.
Sana.
Kumbe baba uko vizuri, ndio maana anasema wewe ni mtu mkubwa yani.
Unyamwezi.
Huo unywele huo nasikiaga una saluni zake yani. Sio kila saluni za kike wanazitengeneza. Hizo zinaitwaje, dreadlocks eh?
Yeah.
Au ni zinini?
Hizi ni dread, ila hizi ni Caribbean.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, so kuna sehemu zake, sio kila sehemu zinatengenezwa.
So kila saluni.
Maanake ushaanza kuwa wa heshima kitambo tu kabla hujaanza kwenye muziki, si ndio?
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Noma sana. Unaitwa Ninah, jina ambalo mimi nakufahamu. Siku ya kwanza na Mingo na wewe ulikuwa unaitwa hivyo hivyo Ninah, lakini sidhani kama wazazi wanakutambua kwa jina la Ninah.
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Shamil Musa Ramadhani.
Wow. Angekuwepo 1010 hapa angeshadata na jina kabla ya kusikiliza muziki. Bonge moja la jina, nice name. Hilo umewahi kusikia story alikupaga nani kati ya baba na mama au umelitoa kwa mjomba hilo?
Hapana, hili ni jina ambalo hakunipa baba wala mama.
Okay, nani babu?
Hapana, ni jina ambalo alinipa ni mtu ambaye alikuwa anakaa zamani jirani na nyumbani. Aliwahi kumsaidia mama yangu wakati ana ujauzito.
Okay.
Alikuwa si Mtanzania, ndio maana jina langu si la Kitanzania. So alivyoondoka akaacha ujumbe kwamba kama akizaliwa mtoto wa kike basi wamuite jina lake.
Okay.
Yeah.
Exclusive hiyo umenipa. Nadhani nitaipandisha kwenye blog yangu. So Ninah amepewa jina na mtu ambaye sio Mtanzania, alafu hata sio mzazi wake wala.
Yeah. Yeah.
Okay, bonge moja ya shughuli. Yaani mzazi amekubali ku safi bwana. Noma. Kwa hiyo una element fulani hivi ambazo sio za kibongo yani.
Kama vile, kama unavyoniona.
Hongera sana, Jumatatu ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa ise.
Asante sana.
Na umeiambatanisha na vitu vingi vikubwa. Nilipenda kile ambacho mlikifanya. Unajua Jumatatu ni siku ambayo sio siku ya kazi, eh?
Ndio.
Lakini kwa ujasiri wa kiganga yani.
Yeah.
Ujasiri wa kiganga, sijui mganga wako ni nani. Hivi unaamini kwenye uganga?
Asilimia chache sana.
Kama ngapi hivi?
Kama 10 kwenye 100. My God is real. Namwamini sana Mungu.
Wow, lakini unaamini una 10%. So mganga wako mwenye 10% yule ameua. Jumatatu it was like yes, you know, kama muziki unazaliwa upya hivi maeneo ya Diamond yani eti Platinum, Diamond pale. So I was like yes, this is Ninah. Nataka nijue kabla tujaendelea kokote kule, game ya muziki umeanza lini mpaka Jumatatu siku ya birthday ukaja na kitu kikubwa ambacho muda si mrefu watu watakisikia, ni kitu gani?
Nimeanza tangu nikiwa mdogo, lakini sikuwa serious kiasi hicho.
Okay.
Na hata nilivyokuwa pia sikuwa serious kwa sababu na nyimbo ambayo nimefanya mwaka mmoja uliopita, lakini pia haijulikani kama nilivyofanya EP.
Okay.
Kwa hiyo wakati huu ndo wakati ambao nimeona ni sahihi kwangu kufanya EP, na ndo maana watu wamepokea vizuri na wamenifahamu.
Wow, nice. Na kuna maswali mengi sana leo. Bahati nzuri ni kwamba tuko na time ya kutosha, tutazungumza hayo. Leo ni TBT, kwa maana ya Throwback Thursday, siku ambayo tumezoea kutumia kwa ajili ya kukumbuka vitu vilivyopita.
Yeah.
Before ya kuzungumzia chochote kile kuhusiana na game yako ya muziki ambayo unaifanya, kabla haujaanza game, kitu gani ambacho kilishapita kilikuwa kinakusumbua sana kuingia kwenye game moja kwa moja? Kwa sababu umechelewa kuanza, umeanza utotoni lakini seriously umeanza mwaka huu yani.
Nilikuwa nafanya kazi zingine. Yaani in short muziki nilikuwa sijaupa time ya kutosha.
Okay.
Nilikuwa muda mwingi nakuwa nafanya vitu vyangu vingine tofauti na muziki.
Nani ambaye amefanya mpaka sasa hivi unaupa muziki time? Ni watu wa nyumbani au management ambayo saizi unayo?
Kwanza Kwanza niliamua target yangu kubwa kabisa ya kwanza iko Tanzania nzima, si Mwanza.
Okay. Yes.
Na hata watu wanaosupport mziki wangu mimi na group kama familia, wengi pia si watu wa Mwanza.
Yes.
Yaani ni wachache sana ambao wako Mwanza.
Okay.
Kwa mziki wangu nimeufanya kama wa Tanzania. Hata nitakapopeleka nyimbo yangu redioni sitaki ipigwe kwenye kipindi kinachopigwa nyimbo za Mwanza.
Okay.
Nataka iungwe, ikipigwa Zuchu ifate yangu, ifate ya Nandy, ifate hivyo.
Afu kuna kasura fulani hivi kazuchu kanakuja usoni hivi. Hauna undugu kabisa na yule mama?
Hapana, wananifananisha tu watu.
Miso wa kwanza eh?
Yeah.
Hauna kabisa undugu na Zuchu?
Hapana, sina. Mzaramo yule, sijui Mzaramo.
Khadija Kopa sio shangazi kabisa yani.
Hapana. Hatuna undugu wowote.
Noma sana. So guys, tuko na Zuchu leo. I mean tuko na Ninah. Aya ba, tuko na Ninah na huyu ndio yule ambaye anafananishwa na Zuchu kwenye game ya muziki sasa hivi. Kama utaweza kucompare kile ambacho nakisema, ni hii itakuwa ni baada ya kusikiliza muziki ambao anaufanya. Leo tutafanya review ya EP yako ambayo umeiachia Jumatatu, official kabisa.
Yeah.
Na party lilikuwa Jumatatu. Natamani kujua utaratibu wa kuiachia ngoma moja moja umeanza lini?
Ulianza siku ya Jumanne, siku iliyofuata.
Okay. So
Lakini tuliachia zote nne kama audios.
Okay.
Lakini Jumamosi tutaanza kuweka videos. Video moja kikaa wiki moja ama wiki mbili tutaweka nyingine.
Okay.
Yeah.
Nice one. Una utaratibu mzuri hivi kwenye game yako ya muziki. Hii ni maamuzi yako binafsi au kila kitu under management?
Tunashirikiana.
Na hii ni time nzuri ya kwenda kuzisikiliza zile ngoma zake nne kali ambazo ameziachia siku yake ya kuzaliwa, ikiwa kama inaitwa Fire Beginning. Amekanyaga mguu wa moto, noma sana. Hivi Ninah, wakati huu wimbo unatolewa ulikuwa na miaka mingapi?
Sikumbuki, lakini nakumbuka nilikuwa darasa la 7.
Kumbe kanalika kwa chumvi hivi eti. Noma sana. So kumbe ni binti tu mdogo ambaye ameamua kuja kuonesha kipaji kwenye game kama ambavyo wengine pia wanafanya, na baadaye nitamuuliza swali na utaniambia vizuri kuhusiana na mwanamuziki gani wa kike mdogo kama wewe ambaye anakuinspire pia kwenye game. Lakini before that, tuende tukaisikilize list ya nyimbo kwa majina kwanza. Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi kwenye EP yako?
Ngoma zipo 4 ambazo zipo kwenye EP.
Okay. Na jina la EP kwa kuanza kabisa tuanze na jina la EP. Au EP yako haina jina?
EP inaitwa All Freshies EP.
Okay, All Fresh is EP.
Yeah.
Nani alisuggest hilo jina?
Mimi mwenyewe.
Mbona vitu vingi kama mwenyewe hivi? Noma sana. Na ina nyimbo 4 kama ulivyosema.
Yeah.
Ngoma ya kwanza inaitwaje?
Ngoma ya kwanza inaitwa Wadunia.
Ya pili?
Wa pili inaitwa Mr. Riongo kama sijakosea.
Ya tatu?
Ya tatu inaitwa Msongo na mwisho inaitwa Jina.
Ngoma ya Dunia umeitengeneza katika mazingira gani mpaka unaipa jina la Dunia? Au ina maadhi ya kidunia dunia kama ambavyo jina lake lipo?
Hapana, Wa Dunia ni jina ambalo ni nyimbo kwanza inahusu mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo nimeandika ni kama ninamwambia mtu kwamba mimi ni wa dunia yake, wa pekee yake. Yaani unajua mkiwa na mahusiano na mtu mnakuwa kama vile mko kwenye kadunia kenu wawili. So ni kitu nimemwaminisha mtu kwamba tupo wawili, yani niko kwenye dunia yako, upo kwenye dunia yangu.
Nice one.
Yeah.
Hivi tulisema tunaanza na ipi?
Wa Dunia.
Nimesahau. Ah, Wa Dunia.
Yeah.
1010, you get ready bro. Wa Dunia. Wa Dunia ni bonge moja la ngoma ambalo binafsi nimeisikiliza siku ya uzinduzi, na ile ni true story au uliandika ubunifu?
Ubunifu tu, kwa sababu nimeandika nikiwa kwenye gari naenda studio.
Uko na Wadunia wako?
Hapana. Nilipata tu idea nikiwa kwenye gari naelekea studio. Kwa hiyo nilipofika nikafanya.
Ila Wadunia yupo tayari. Mbona ma promo eh?
Tuliskip hiyo, tuliskip.
Noma sana. Ma promo anaangaliwa jicho fulani hivi kwamba ukizungumza vibaya mimi ndo meneja wako, unajua zile. Noma sana. So DJ 1010 sasa hivi anagusa Wa Dunia, ni ngoma ya kwanza kwenye EP ya Ninah, na for the first time kupitia 94.1 DRFM. Here we go babies and gentlemen.